Laita li amwali laishtu bayale. Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, niwakaribishe pale popote mlipo katika hii alami dunia. Ndugu zangu, leo katika malasiki ya Adirasi moja kwa moja tunatembea shuweya shuweya ndani ya mafunguo ukurasa wa 4. Kitabu hichi ni Intabi. Naam, pale tulipo ni kaifa turadda adillatahum wa ma maana, dalili za mtu anaigawa tauhidi kwa ushahidi ambao hauko sawasawa, ikidhaniwa kwamba ndivyo ilivyo, kwa maana ya kwamba mtu anaweza akakupa dalili adila ambazo kwazo zaonyesha migawanyo ya tauhidi kwa ufahamu wake mbovu. Mtu huyu anarejeshewa vipi dalili kama hizi ionekane kuwa alichokizungumza hakina maana hiyo, na ni mtu aliyepotea kule kuwa nje na usuli ambazo Bwana Mtume alitembea nazo katika miaka mingi sana ndani ya kuitangaza dini ya Allah katika tauhidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana ya kauli ambayo watu hupenda kuizungumza ile maana abuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hatuviabudu hivi ambavyo vinafahamika kama ni viungu mbalimbali isipokuwa vitukurubishe kwa Mwenyezi Mungu katika makurubisho tu. Inna Allaha yahkum baina, Mwenyezi Mungu anahukumu baina yao, fima hum fi yakhtalifuna, katika yale yote ambayo ndani yake wao wanatofautiana. Inna Allaha la yahdi man huwa kadhabun kafar, Mwenyezi Mungu hawezi kumuongoza yule ambaye ni muongo lakini pia ni kafiri, kapinga yale mafundisho mbalimbali. Suratu Zumar, tizama aya ya 3 ya maneno unayakuta, anna almushrikina kanu yaabuduna alasnama bisarihi alaya, washirikina kwa kulingana na uwazi wa aya hii walikuwa wakiabudu masanamu, ndiyo maana abuduhum, si ndivyo masanamu hayo. Bal dhakara alquran, Qurani imetaja biannahum kuffar, wao ni makafiri. Sasa iweje ni muwahidina ikajambulika leo kwamba hawa walikuwa wako ni muwahidina? Ni makafiri. Fakaifa yastadillu bihadhihi alaya, iweje mtu aweze tolea dalili kwa aya hii ala annahum muwahidun, kwamba wao walikuwa ni muwahidin kivipi? Sasa ilhali tayari Qur'ani imesema man huwa kadhabun kafar, ndio tauhidur rububiyya wa ghairu muwahidin, wengine si ni wenye kuwahidisha tauhidul uluhiyya. Fa fi kalamihim tanaqad, katika maneno yao pana mafungamano ama maingiliano ya maana sawasawa, migongano mbalimbali, haithu yaquluna, kiasi ambacho wawadai muwahid wa mushrik, wengine wanawahidisha, wengine mushriki. Hapana. Sasa iweje paonekane kuna wale wanaofanya tauhid ya rububi wanayo, lakini baadaye tena aya iwakatae kwamba hawa ni makafiri na sicho wanachokiamini kwa maana hiyo. Maana ya kauli wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ardi wa sakhara ash-shamsa wal qamara la yaquluna Allah fa anna yufakun. Kauli hii kama endapo makafiri mtawauliza kaumba nani mbingu na ardhi, nani alosakhirisha jua na mwezi, watasema Allah. Mwenyezi Mungu anasema hapana, hawa hawana tauhidi ya hilo. Fa anna yufakun. Sawa, iweje? Ama ubaya wa uongo walionao ni wa hali gani ya juu kiasi hichi? Suratul Ankabut, tizama aya ya 61. Anna al-kufara inda al-munaqasha, makafiri walikuwa katika maulizano yao, walmuhajajati, na katika hoja walizokuwa wakizidaia wao, yaquluna Allah al-khaliq, kuna wengine wakisema Allah ndio al-khaliq, muumbaji bwana, wa hum ghairu mu'minina, na ilhali wanazungumza hayo hawana imani ya hilo kweli. Sasa kilichotokea, walaqad dhakara al-Quran, Qur'an imeshazungumza dhalika biqauli, kupinga hilo kwamba hawana imani ya hilo, ingawaje wale watu walikuwa wanazungumza katika kinywa tu, lakini si kwa maana ya imani wa hicho wanachokiamini. Na ndio maana ikaja kauli fa anna yufakun, hakuna wanachokidai bali hao ni waongo. Imetaja al-ifku ndio ashaddu min al-kadhibi, ifku ni mbaya zaidi kuliko ni uongo, yani uongo daraja yake ni ya chini. Ukimwambia mtu anta afak, sawa, wewe ni afak, mtu ifkun, sawa, ashaddu min alkadhibi, sawa.
Ifku ni mbaya zaidi kuliko ni uongo. Kwa hiyo ni mtu alopitiliza zaidi ya daraja za uongo. Tizama tafsiri ya Imam al-Qurtubi anasemaje. Maneno hayo utayakuta kwa maana hii ambayo twaijali ni maana nzuri sana. Kwa hiyo hakuna maana kupitia aya hii mtu akujengee hoja kwamba kuna tauhidi rububi si kitu gani, hakuna cha urabu wala uluhi wala nini. Sawa, hizi zote ni auswafi Allah subhanahu wa ta'ala, si tauhidi. Mwenyezi Mungu lahu sifatu rububi na sifatul uluhi. Sawa, kama ambavyo yeye anapoizungumza huyu muhabi kwamba asma wa sifati, ndiyo sifati ndo katika arububi, sifa ya ulezi na sifa ya uumbaji, sawa sawa, na sifa ya usimamizi ilahu. Sawa, halumajar. Inshallah tunaweka kitu tuje tuondoka. Hal sahihu anna al-kuffar muwahhidin tauhidur rububi wa ghairu muwahhidin tauhidul uluhiyya. Tutakuja kuangalia usahihi ni kweli, ili isije ikawa wanatupaka tu matope hapa. Sawa, tukatoka kwenye Uislamu wetu tukiwa tunaitwa kwa majina haya haya Waislamu. Ndicho alichokifanya wenzetu, wakatutoa kwenye Uislamu, wakatuaminisha kwamba bila haya matauhidi yao matatu ya uongo na ya uzushi mtu hawi Muislamu. Tizama, mtu akifa mtu lazima ataulizwa man rabbuka wa man nabiyuka wa man ilahaka. Maana yake nini? Ilaha ni nani? Ndio huyo huyo Rabu, ndio huyo huyo. Sasa usemeje kwamba kuna tauhidi hapo? Hapana. Sawa, unaulizwa kwa maana ya sifa tu. Hakuna man ilahaka, si ndivyo? Ili ionekane kwamba huyo ilaha anakuwa hatimi mpaka umpate Rabu na ilaha, si ndivyo? Haiko hivyo. Sasa man rabbuka, basi inatosheza kuwa Rabu ndio mwenye sifa ya yale yote ambayo tunayazungumza hapa. Unaona?